Naitwa Mr. Mohamed Kasim Mohamed ambaye ni balozi wa vijana Zanzibar. Nimekuja kushuhudia vijana wangu wakishiriki katika michezo tofauti, na hii inaonyesha ni chachu kubwa ya maendeleo katika nchi yetu, kuonyesha vijana wetu wako tayari kushiriki katika michezo. Kitu kizuri ni kwamba tunajivunia kuona kwamba watu kutoka nchi tofauti tofauti wanakuwa huru katika nchi yetu. Hii ni wazi wazi kuonyesha kwamba viongozi wetu wanajitahidi sana katika kudumisha amani na usalama katika nchi, kwa sababu kama hakuna amani na usalama, hakuna mtu ambaye anaweza kuja katika nchi yetu, lakini hawezi kuwa huru kuanzisha kitu chochote. Kwa Korea kuanzisha mchezo huu wa Ssireum inaonyesha wazi kwamba wako tayari kuungana nasi katika kubadilisha tamaduni, na tujue kwamba michezo ni afya, michezo ni maendeleo. Tuko tayari kushirikiana nao, kuwapokea kama ilivyo kawaida nchi yetu, tunampokea yoyote yule ambaye yuko tayari kushirikiana nasi katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Wito wangu kwa vijana washiriki michezo tofauti, lakini wasisahau kufanya mazoezi, kwa sababu kama mchezo tuliouangalia leo wa Ssireum huu unahitaji mazoezi, lakini watumie mazoezi yao kwa kufanya michezo na sio kupita na kukaba mitaani. Watumie mazoezi yao, nguvu zao kwa kulinda nchi yetu, kuhakikisha amani na usalama katika nchi, kuhakikisha amani na usalama katika mali, katika raia na mali zao. Wasitumie nguvu zao kukaba njiani, kwa sababu hiyo italeta matatizo katika nchi. Mwitikio ni mzuri kwa sababu ni mara ya kwanza huu mchezo unachezwa, lakini nafikiri nyinyi nyote mmekuwa mashahidi kuona watu wanapita, kusimama, kuweza kuangalia. Hii inawafanya watu waweze kuona kwamba Zanzibar imechangamka na vijana wamechangamka. Kama ingekuwa hakuna michezo hii au huu mchezo haupo leo hapa, wale vijana waliopita wakasimama, pengine wangekwenda kufanya mambo mengine ambayo hayana maana, lakini badala ya kuona michezo, basi wamefika hapa na wameangalia, wamesimama, wameacha mambo yote na kuangalia. Kiukweli ni kwamba mchezo ni upendo, michezo ni umoja, inasababisha umoja, inasababisha upendo. Hata wewe katika nyumba kama utakuwa unashirikisha vijana wako katika michezo, basi wanakuwa pamoja na wanashikamana. Utakapomchukua mmoja kati yao ukamwondosha akawa hachezi na wenzake, pale inaleta mfarakano kwa kuona yeye hana umuhimu. Lakini tushirikiane kwa pamoja, tushiriki katika michezo tofauti tofauti inayohitaji mazoezi ya nguvu, tufanye mazoezi ya nguvu ili tuweze kuperform vizuri. Lakini narejea tena, nguvu hizo tuzitumie katika kulinda nchi na kuhakikisha amani na usalama kama inavyofanywa na viongozi wetu ambao wanatuhimiza amani na usalama. Namzungumzia Dr. Hussein Ali Mwinyi na Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunawapenda sana na tunafurahi kwa kudumisha amani na upendo.
Nimefurahi kuonesha maonesho utamaduni ya Korea inaitwa Ssireum, asili kutoka Korea Kusini. Hii ni kutumia akili, nguvu na hekima na heshima. Tumeonesha wananchi wa Zanzibar mara ya kwanza tumetengeneza chama cha Ssireum tangu mwaka jana mwezi wa 7. Sasa hivi tuna pongeza kwa mapinduzi, sherehe za mapinduzi 61. Kwa hiyo tumekuja kuonesha michezo mpya Ssireum hapo Stone Town Park Hyatt. Vijana kama 20 wachezaji 20 wameshiriki kutoka klabu ya Mbweni Club AB, Shakani Club, Vuga Club na Stone Town Club. Wamekuja mara ya kwanza, lakini wamefahamu, wamejifunza vizuri, wanayo nguvu, wanayo akili, wanaweza kuingia mashindano. Wanawake pia ipo, nilitaka wanawake, lakini wanawake wachache. Nitawashiriki baadaye wanawake, wachezaji wanawake watafurahi. Baadaye kila mwezi au miezi miwili tutaonesha, tutatengeneza mashindano mbalimbali. Faida itapata nguvu, mwili nguvu na umoja na raha na kujenga afya na amani salama.
My name is Pep Ribas. I'm from Barcelona, Spain. And over there in Spain, I I do beach wrestling, I do jiu-jitsu, and I just was walking here and I saw that you're gonna fight today and I wanna join. At the beginning it was difficult because in jiu-jitsu you can put the knee on the ground and here you can. But then I like it because I was just all the time doing single leg, which I like it. And I won two matches and I lost the final, so it was good. Yeah, I like it because you have the grips, and so you want to do something, you can, because the other one has the grip, so it's different from wrestling. And yeah, it was different, but I really like it to control the other one and feel like he's controlling you. I think if you have a beach, you should be always wrestling. This kind of wrestling, any kind of wrestling. You have a beach, you should be wrestling on the beach every day.
Kwa majina anaitwa Venus John, Mbweni A. Cha kwanza kitu cha siri ya mafanikio ni mazoezi, na tumejiandaa kuwaletea mchezo huu ili tuwatoe vijana katika makundi mbalimbali mtaani. Ndio kwa mara ya kwanza tumeuleta na tutafanya zaidi mbeleni huko. Tuna timu mrefu. Sasa hivi na mwaka wa pili. Cha kwanza sisi hapa ni kama klabu yetu bado haijawa kubwa, ndo kwanza tunaianza. Kwa hiyo tunategemea makubwa baadaye, kwa maana hatuwezi kutegemea mafanikio sasa hivi mwanzo, tunategemea mafanikio baadaye makubwa zaidi. Cha kwanza mchezo ni mzuri, naamini kila mtu ameupenda. Tutahamasisha zaidi vijana wengi ili tuendelee kufanya uwe mkubwa zaidi kwa Zanzibar.
Al Hassan, mara kwanza kuona mchezo umeupenda tena mmeenjoy, mmeblaze, lakini kidogo ulikuwa kuna mchuzi.
Jina langu Maele Owen Sigale. Mchezo ni mara yangu ya kwanza kuona, lakini naona kwenye TV. Mchezo nimeupenda. Mchezo ni mzuri sana. Nimeupenda, sema amenitoa lakini hajanitoa. Sababu mazoezi kwa sijiandaa kifupi. Lakini next time ukija tena washajiandaa. Sema wamekuja graph hawajatupanga mapema. Hapo inatakiwa uwe mzoefu kwanza. Mchezo unatakiwa akili na nguvu na mazoezi pia. Kila mchezo una mazoezi yake. Mpira una mazoezi yake, hata kuogelea una mazoezi yake. Mchezo mimi mazoezi yake sina. Lakini kilichonisaidia nguvu, watu wengine walikuwa hawana nguvu wametoka fast. Hadi nimefika pale nguvu, lakini na mazoezi. Next time nikifanya mazoezi yake kuna mtu akunitoa.
Ukipinda goti ushaumia. Pale pale unaona piga magoti mmoja pale. Kocha anaingia mwenyewe.
Sasa
No county.